Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba swala la mauaji ya wanawake bado limetajwa kama janga linalohitaji suluhu ya haraka. Ni kulingana na washikadau mbalimbali wa sekta mbalimbali wakati wa kikao baina ya idara za serikali, wabunge na mashirika mbalimbali. Pia wamesisitiza haja ya kuhamasisha jamii dhidi ya dhuluma za kijinsia na kutaka wazazi pamoja na jamii kujukumika katika malezi ya watoto wao. Anne Wang'ombe ambaye ni katibu katika idara ya kijinsia anaeleza.
Remember that this is a societal problem. It is not a problem for any single entity. It is a societal problem. It's not a problem for the police. So we are calling upon you. Please dedicate some time to this campaign against gender-based violence. Dedicate some space, even in your newspapers, against this gender-based violence.
What we want now is action taken. We want to see perpetrators brought into books, and we want to see a whole approach to this thing.
Condemning the acts of femicide, and as we have agreed that this is purely murder, this is criminal cases that are not going to be acceptable in our society. And crime is a crime. From where we sit as the National Police Service, the many cases that we've been reported, there are over 90 cases that have been reported are actively under investigation.